United Opposition kwĩna thĩna tondũ Rigathi ndanakĩgweta Fred Matiang'i. Thĩna ũngĩkorwo ũkiumĩrĩra kũ?
We need clarification here. I just want somebody to explain in a way that we will understand, because I do not know the reason as to why Riggy G siku ya leo ameongea. And when he was mentioning wale watu wako kwa opposition, or rather wale watu ambao wanaweza kibizana na Kasongo, ama wale candidate ambao labda watachaguliwa ama mwenye atateuliwa pale kwa United Opposition. Why has he not mentioned Matiang'i? Juu nimesikia ameongea mambo ya Kalonzo, ameongea mambo ya Eugene, ameongea mambo ya Martha Karua, ame mention mtu anaitwa Natembeya. But nowhere ame mention Matiang'i. Like, okay, this is what he has said. Rigathi wa Gachagua augire atiriri, nĩ tũgũcagũra gatagatĩ gaitũ nũ ũgakorwo agĩteng'erania na Kasongo 2027, tondu Kasongo nĩ ara insist na nĩ arauga tũkorwo tũgĩcagũra nũ ũgũkorwo agĩteng'erania nake, na nĩ tũgũcagũra na gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩire kana gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota gũteng'eria Kasongo. Tũngiuga nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo, tũngiuga nĩ mũndũ ũgwĩtwo Eugene, tũngiuga nĩ Martha Karua, tũngiuga nĩ mũndũ ũgwĩtwo Natembeya, onake we mwene Gachagua ĩkĩra hauga ona niĩ nĩ njiganĩte gũkorwo ngĩteng'eria Kasongo na kũmũinũkia. He did not mention Matiang'i anywhere. What is happening? Is he not in the United Opposition? Hebu niambieni hapo. Why? Mbona hakuwekwa hapo? Mbona Gachagua haku mention? And I think that that statement was deliberate. Okay, anyway, let us see. Tugoje tuone vile kunaenda, kwa sababu ni kama sielewi mimi.
Let me tell him, wewe William Ruto, Rigathi Gachagua is not your opponent. Kalonzo Musyoka is not your opponent. George Natembeya is not your opponent. Martha Karua is not your opponent. Eugene Wamalwa is not your opponent. Your greatest opponent, in case you didn't know, are the Gen Zs and the millennials. Yeah? Si ndio? And nirudie. William Kipchirchir Arap Ruto, kama huna habari, mimi nasikia unajigamba ati vile mzee wetu Agwambo amepumzika.
Nilijua after the death of Raila Amolo Odinga, siasa yetu yote ya Mount Kenya haitakuwa na utamu bila kutaja ile mtu mzee sijui mganga. Yes, let us be honest with that. Na sasa hii shift imetoka from Raila Amolo Odinga imeenda kwa Fred Okengo Matiang'i. Na mimi nashangaa Fred Okengo Matiang'i ako kwa opposition yet hapigwi na Wakamba. Wenye wanampiga ni Wakikuyu wenzetu wenye wamekaribia kiongozi wetu Rigathi Gachagua. My good friends, let me remind you, in 1992 opposition ilishindwa na government simply because of this kind of division. Na mimi nashangaa sana ati saa hii kuna mtu amekaribia Rigathi Gachagua na anapurport yeye ni ako United Opposition, yet amelose focus yake kutoka kwa William Samoei Ruto. Sasa ameelekeza machungu yake yote kwa Fred Okengo Matiang'i. Fred Okengo Matiang'i alitoka kwa ofisi 3 years ago. Sasa shida yetu yote ni William Samoei Ruto. Yet ati kuna watu wamekaribia Rigathi Gachagua, ati saa hii wakiamkia sijui Fred Matiang'i sijui aliua akina nani, akawatupa River Yala. My good friends, wenye wamekaribia Rigathi Gachagua, tunapenda Rigathi Gachagua, lakini ni upuzi, lazima tuwaambie watu, because mimi naona venye tunaendelea 20 by 2027 hatutakuwa na opposition. Na mimi, my good friend, listen here. Tukianza hii ubaradhuli, na ndio William Samoei Ruto anataka watu wakosane, hii opposition ifilisike. Yetu saa hii Rigathi Gachagua as the captain wa hii opposition, yeye amekaa tu chini akiona vitu kama hizi zina happen. Kwa nini tunapiga watu wa opposition? Our main focus was William Samoei Ruto. Tangu lini Tukaruhusu your focus. Now tumemalizana William Samoei Ruto. Now tuko kwa Fred Okengo Matiang'i. And you want to compare Fred Okengo Matiang'i with Stephen Kalonzo Musyoka. Watu wetu Wakamba waongei. Ni sisi tu tunaongeanga tu mema nini? Sisi ndio tunatuanga tu, lazima kiherehere yetu ndio inafanyanga mambo yote inaharibika. Hii kiherehere, tukienda na hii kiherehere 2027 William Ruto atapata chance nyingine ya kurudi. Wakamba waongei. They are very certified. Lakini sisi, you want to compare Stephen Kalonzo Musyoka with Fred Okengo Matiang'i, of which these two people are incomparable. Fred Okengo Matiang'i tu amekuwa kwa ofisi for 10 years wakati wa Jubilee administration. Tumeona ile kazi amefanya from education, from IT hadi kwa interior. Kalonzo Musyoka has been in government since 1983 na umesahau kitu kama hiyo. Hakuna kitu hata mmoja amefanyia Wakamba, leave alone Kenya at large. Amekuwa deputy president ama vice president wa Mwai Kibaki, the best president of the Republic of Kenya, yet his name has not been coined ama hakupata credit kwa hiyo administration. The only thing tunaweza kumbuka nayo Stephen Kalonzo Musyoka ni kujengea Wakamba jela huko kwao wafungwe. Ameacha Wakamba bila maji, aliacha Wakamba bila mabarabara, ameacha bila without any stadium. Na msiniambie hawa watu wamekuwa kwa opposition, yes, with Raila Amolo Odinga. Na mkumbukeni huyu Kalonzo Musyoka anadharau watu wetu wa Mount Kenya vibaya sana. Na kama huyu Kalonzo Musyoka anapenda watu wetu ama anapenda watu wa Mount Kenya, wakati yeye amekuwa deputy president ama wakati alikuwa vice president wa Mwai Kibaki, angeamua tu asupport watu wa mlima waendanishe kwa sababu wamefanya kazi na wao. But yeye mwenyewe aliamua ende akasupport our main competitor ambaye ni Raila Amolo Odinga. Huyu Kalonzo Musyoka alituambia tutajaa kwa bahasha. My good friends from the mountain, you purport to know everything, but let me remind you for this. So Kalonzo Musyoka, there is no way we can compare Kalonzo Musyoka. Yeye amekuwa Minister of Education. Fred Okengo Matiang'i amekuwa Minister of Education. Ameleta reforms kwa sector education. Lakini the only thing we can remember Stephen Kalonzo Musyoka katika hiyo Ministry of Education, yani kuamka na kutangaza mambo ya KCSE na KCPE, nothing else. So my good friend from my position, na Rigathi Gachagua, my good friend Rigathi Gachagua, tame your dogs. Hao watu wanaharibu, wanaharibu, na hiyo kitu ndio William Samoei Ruto anataka. Anataka tukue tumeskata by 2027. There is no way utaniambia ati wewe hujui. Ati umeenda pale SKM Command Center. Ati the only thing agenda pale, hata tukujua agenda yenu mlikuwa gani pale SKM. The only thing tunapata, Fred Okengo Matiang'i hakukuja. Fred Okengo Matiang'i is unavailable where two parties sit down kusettle mambo yenu. Mlikuwa mnaongea mambo ya by election na hakuna mahali Jubilee ilikuwa inaingilia hapo. So my good friends from DCP, mkiendelea hivi we lose everything, and that's what William Samoei Ruto needs.
Rĩu gũkũ kwa Politricks Kenya ngwĩraga mothe no nginya gũkinyagĩra harĩa hothe ũkĩrĩ. Ndereti ĩno ya Rigathi na Matiang'i no hakorwo hena thĩna. Ĩ woni waku? Gĩtwandĩkĩre hau na ũkĩ like video ĩno mwana witũ.